Hatutakubali wastaafu wahangaike, tutahakikisha kwamba tunafuatilia kwa sababu sheria iko wazi. Unatakiwa 10% unaleta kwenye mfuko na mfanyakazi unamkata 10%. Kwa hiyo tatizo tumebaini lipo. Kwa hiyo wakati tunashughulika na wastaafu, tutaendelea kuweka mifumo ya kuwabana waajiri ili kuhakikisha kwamba michango inaletwa kwa wakati kabla wastaafu hawajaondoka kazini. Lakini pia nichukue nafasi pia kuwafahamisha watumishi kwenye sekta binafsi na kwenye sekta za umma. Mifuko yetu imeandaa mifumo ambayo inakuwezesha kufuatilia michango yako. Ni muhimu sana ufuatilie michango kwa sababu sasa hivi kupitia simu ya kiganjani unaweza ukaona ukafuatilia michango yako. Ni vizuri ukafuatilia ili kama kuna kitu ambacho hakijakaa sawa ni rahisi kurekebisha ukiwa kwenye utumishi kuliko baada ya kuondoka. Kwa hiyo pamoja na hatua ambazo tunazichukua, lakini pia iwe ni jukumu pia la mfanyakazi pia kufuatilia michango yake ili kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye labda kwa bahati mbaya sasa anastaafu alafu hakuna michango ambayo imewasilisha.
Tumepata neema au kipindi cha pekee kukutana na Waziri Mheshimiwa Ndalichako ambaye anapokea kero na changamoto mbalimbali za wastaafu pamoja na kuwapa majibu au majibu ya changamoto ambazo wanapitia. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli nimeliona ni jambo jema, jambo la kutia moyo na pia ni jambo ambalo linapaswa kuigwa na kila mwaka atenge muda hivi kama alivyofanya sasa kwa ajili ya kukutana na wastaafu, kuwasikiliza. Kwanza hata kusikilizwa tu ni heshima, lakini pia kutengeneza majibu ya changamoto zao kwa kushirikiana na wakuu wa taasisi hizi ambazo ni wako wa NSSF, wako wa PSSF. Basi na hata pia ameelekeza wale ambao wana changamoto za hazina basi waweze kuwasiliana na ofisi ya hazina ndogo hapa Mwanza ili waweze kupata majibu ya changamoto zao.
Ninamshukuru sana waziri kwa kuja kutusikiliza wastaafu, sababu tulikuwa na changamoto nyingi. Kwa kweli tunamshukuru sana. Kwa kweli tumeona tutoe changamoto zetu na waziri ametusikiliza. Tunashukuru sana.
Napenda kushukuru huduma niliyoipata kwa asubuhi ya leo ambayo wameniwezesha kukaa hapa ili nionane na waziri wangu ndugu Ndalichako kutoa malalamiko yangu kuhusu mafao yangu ya ustaafu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, uamuzi ambao waziri ameuchukua kwa ajili ya kutembelea katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kukutana na wastaafu. Ni jambo ambalo ni historia katika nchi hii. Huduma ni nzuri. Nina matumaini ya hali ya juu 100% ya kwamba tatizo langu linaenda kuisha ndani ya muda mfupi.